Maisha ya ndoa yana changamoto zake, lakini kila ndoa ni kama taifa, ambapo ndani ya kila taifa kuna taratibu zake, hazifanani kabisa na taifa lingine. Sasa zipo kanuni ambazo huwa zinasaidia ndoa nyingi kuweza kudumu, na miongoni mwa kanuni hizo ni hii ambayo nataka kushirikisha siku ya leo. Zipo kanuni nyingi sana, lakini kanuni hii nahisi ni kanuni ambayo imeweza kuwasaidia wanandoa wengi kuweza kuwa pamoja. Kuna watu ambao wanaishi pamoja, lakini mioyo yao iko mbali kabisa. Wanaishi nyumba moja, wanalala kitanda kimoja, lakini mioyo yao iko mbali. Sasa ili uweze kunusuru hicho kitu, lazima ufuate kanuni hii ya 2 by 2 by 2. Kanuni hii inasema ya kwamba jitahidi kila baada ya wiki mbili wewe na mwenzako muende dating. Ni ile hali ya kutoka tena, yani kama mnatongozana upya tena. Nendeni kwenye mgahawa mzuri, nendeni sehemu nzuri, mfike kule, mle chakula, mzungumze, mkae pamoja. Yani hii inaimarisha sana mahusiano sana sana. Changamoto ambayo inatokea sasa hivi ni kwamba watu baada ya kuwa kwenye mahusiano haya rasmi kwa muda mrefu, baada ya kuzoeana, wamejikuta wakikosa msukumo ya kuendelea kufanya vitu vizuri kwa wenza wao. Unajua ipo hivi, kawaida hali ya kukinai kwenye mahusiano haya ya ndoa huwa inatokea baada ya miezi mitatu, kama endapo watu wakishindwa kuweza kuelewana, kwa sababu kinachokuja kuwafanya watu wakae muda mrefu kwenye mahusiano ni hali ya kuelewana. Kwa hiyo unaposhindwa kuelewana na mwenza wako, inaweza kapelekea wewe sasa kutofautiana na kisha kuvuruga utaratibu wenu ambao mliokuwa mmeanza kuutengeneza. Maanake ndoa ni utaratibu pia vile vile. Mnapokuwa mnaishi lazima mje na mifumo yenu. Usiigeige mifumo wa wengine kwamba sisi wazazi wetu walikuwa wanafanya hivi. Ni kitu kizuri kujifunza kupitia waliokutangulia, lakini sio kila kitu kinaweza kikafaa katika safari ya ndoa yako. Huo ndio ukweli halisi. Lakini pia kitu kingine ambacho inabidi ufahamu ni kwamba ukiachilia mbali hiyo 2 by 2, 2 ya kwanza inazungumzia kuhusu kutoka dating, kwenda kula chakula kizuri kila baada ya wiki mbili. After every 2 weeks mtoke muende mkale chakula. Lakini kitu kingine, kila baada ya miezi miwili wewe na mwenza wako ni muhimu sana mkasafiri na kwenda mbali kidogo. Just create a trip, muende kurelax. Relaxation inaweza ikawa pengine labda ni sehemu ambayo mnaweza mkasafiri pengine umbali kidogo hadi mkasinzia masaa 6 7, itasaidia sana. Hata kwenda kwenye mkoa mwingine, kama pengine mwenzako pengine labda mkoa wake uko jirani na wewe, nenda kasalimia hata kwao huko, itawasaidia ninyi kuweza kuimarisha pendo na kuchochea mahusiano yenu. Tokeni. Mnapotoka, mnaposafiri pamoja, inawafanya ninyi mzungumze. Kuna watu wengi hawazungumzi kabisa. They don't communicate. Na unapoona mawasiliano yanafifia au yamepungua kwenye ndoa au kwenye mahusiano tu ya kawaida, basi ujue hayo mahusiano muda sio mrefu yanakwenda kufa. Huo ndio ukweli na uhalisia. Kwa hiyo mkitoka mkaenda mahala fulani mkasafiri, inasaidia kwa kiasi fulani kuweza kuimarisha mahusiano yenu na kuwafanya ninyi mzungumze na kufunguka. Safirini huko, nendeni mkakodisha hata hoteli, kaeni huko kwengine kwa siku 2 3. Inasaidia kila baada ya miezi miwili. Kama unafanya service. Yes, unafanyaga gari service. Fanya service pia ya ndoa yako kila baada ya miezi miwili. Itakusaidia sana kwa wewe kuweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kutokutofautiana na mwenzako. Lakini pia kitu kingine, kila baada ya miaka miwili nendeni vacation. Hii pia nayo ni service vile vile. Nendeni vacation. Inaweza kawa pengine sasa ni mkoani, kwa ndugu zake na mwenza wako, au pengine labda kwenu. Nendeni mkoani, safirini, nendeni hata mbali kabisa, ikiwezekana nendeni hata nje ya nchi kama mna uwezo. Na nje ya nchi sio mbali, yaani nchi yoyote ambayo iko kwenye mpaka wenu ni nje ya nchi pia, ni nje. Kwa hiyo sio kafikiria nje ya nchi pengine ni Ulaya au Uingereza au pengine wapi wapi sio nini Marekani. Hapana, hata nchi iliyopakana na ninyi hiyo nayo pia ipo nje ya mipaka yenu. Kwa hiyo mnaweza mkaenda pengine. Kwa mfano kama upo Tanzania, unaweza ukaenda Uganda, unaweza ukaenda Kenya, unaweza ukaenda Malawi, unaweza ukaenda Zambia, unaweza ukaenda Kongo. Huko nako pia ni nje ya nchi. Unaweza ukaenda pia hata Zanzibar. Inatosha kwa kuanzia. Yaani usianze kufikiria hizi gharama mimi siwezi. Hapana, kuna sehemu zingine hata sio gharama kwenda. Ukifanya hivyo utatengeneza mazingira mazuri sana ya wewe na mwenza wako kudumu kwenye hiyo ndoa. Na hata mkiwa mnasafiri sehemu ambayo hamjawahi kwenda, hamjawahi kufika, itawalazimu ninyi wawili kuweza kuzungumza na kuwa karibu, kwa sababu mnakokwenda hamfahamiani na mtu yoyote. Na inashauriwa zaidi mwende tu sehemu ambayo hamfahamiki, sehemu ambayo mtakuwa na uhuru wa kutosha. Itawasaidia ninyi wawili kuweza kutengeneza ukaribu huo. Kila baada ya miaka miwili nendeni. Ndio maana hata wazungu huwa wanatenga budget, wanatenga fungu kabisa la fedha. Unakuta wanafanya maandalizi kwamba after 5 years I will visit Tanzania. Kwa wanatengeneza kabisa akaunti fixed kwa ajili ya kuweza kudunduliza kuweka pesa kwa ajili ya safari tu. Ndio maana wakija huku tunaona kama ni matajiri fulani. Hapana, they planned. Kwa hata wewe pia unaweza ukapanga na mwisho wa siku ukatoka na mwenza wako mkachochea mahusiano yenu na kuboresha ndoa mlionayo. Mimi sina mengi ya kuzungumzia. Lakini yote kwa yote ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia SPN. Each one teach one. Nenda ka subscribe kwenye YouTube channel yangu mpya ya Kalungu Psychomotive. Nenda kule utajifunza vingi, dondoo zote zinazohusu mahusiano, saikolojia pamoja na mambo yote ya maendeleo binafsi yapo kule. Kama unahitaji vitabu vyangu cha afya ya akili, kuwa unachotaka, cha mahusiano, cha ujuzi watu, nipigie kwa namba ya simu 0755 25 60 39. Kama unahitaji ushauri binafsi au kufika ofisini kwangu Sinza Afrika Sana, namba pia bado ni hiyo hiyo, tunaweza tukawasiliana. Lakini pia kama uko nje ya nchi, bado sio sababu ya mimi kutokuhudumia. Naweza nikakuhudumia kwa njia ya simu. Siku hizi dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo tunaweza tukaonana wakati wowote na muda wowote, hata ukiwa mbali sana. Asante sana Mr. Noel nyuma kamera. Mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo. Ni follow pia Instagram, jina ni hilo hilo Kalungu_psychomotive. Success Path Network, each one teach one.